Shalom mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii Mungu amenipa neema ya kuweza kuonana na wewe uso kwa uso kupitia simu yako. Mungu amenipa neema kwa sababu simu yako imebarikiwa nawe umeweza kupitia nafasi hii ya kusikiliza. Uliyepata nafasi ya kusikiliza kitu hiki, ujue kwamba Mungu amekupa neema ya kusikia. Watu wengi wanatamani kusikia lakini wamekosa neema hii. Lakini wewe Mungu amekuchagua leo ili upate kusikia hiki ambacho Mungu anataka kuzungumza leo kupitia kinywa cha mtumishi wake. Mungu wangu amenituma leo nikwambie kwamba neno lake linasema ya kwamba waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Ana maana gani basi hapa? Watu wote ambao tupo katika dunia hii tumeitwa. Mungu ametuita tuje tuishi katika dunia hii. Wote unaowaona hawa wanaopita pita kote kote, hawa wote ni watu wa Mungu, wameitwa na Mungu yani. Lakini wale ambao wanamwamini Mungu na kutendea kazi mapenzi ya Mungu, hao ndio wateule. Hao wameteuliwa na Mungu. Mtu yeyote anayemwamini Mungu na kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, huyo ndio mteule wa Mungu. Na imani siku zote inazaa. Imani bila matendo imekufa. Ndugu yangu, kama unamwamini Mungu na imani yako inazaa na imani yako ina matendo, wewe ni miongoni mwa wateule ambao wameandaliwa uzima wa milele baadaye. Ukiondoka katika ulimwengu huu ukijua ya kwamba wewe ni mteule, hakika utaenda kumwona Yesu. Ila kama umeitwa tu kama wengine walivyoitwa, ukiondoka katika ulimwengu huu hakika huwezi kumwona Yesu. Mungu anakupa neema siku njema leo ya kujua ya kwamba wewe ambaye upo haujapata neema ya kusikia neno hili, neno limekujia sasa. Mwamini Yesu ili Yesu akupe neema, ili Yesu akusaidie uwe miongoni mwa wateule, kwa maana yeye amesema yeye ni njia na kweli na uzima, pasipo yeye hakuna mtu awezaye kwenda kwa Baba. Yesu kumbuka hana dini. Yesu kumbuka hana kabila. Yesu kumbuka hana dhehebu. Yesu alikuja kwa ajili ya ulimwengu wote, alikuja kwa ajili ya wote walioitwa, alikuja kwa ajili ya watu wote. Lakini Yesu alipokuja amefanyika kuwa njia. Yesu alipokuja amefanyika kuwa kweli. Yesu alipokuja amefanyika kuwa uzima. Siku ya leo ukimwamini utakuwa ni miongoni mwa wale ambao ni wateule. Mungu akusaidie ndugu yangu, mwamini Yesu, uwe miongoni mwa wateule, ili kwa njia hiyo uweze kupata neema, uweze kupata nafasi ya kuingia katika uzima wa milele. Mungu akubariki. Neno hili lisipite bure, litafakari. Ingia chumbani kwako, mwambie Bwana, nimekuja mbele zako, ninaomba unisafishe, ninaomba unisamehe, naomba unitakase, nami nataka niwe miongoni mwa wateule. Sante Bwana Yesu, na Bwana atakuhurumia, atakufanya kuwa miongoni mwa wateule. Kama ulikuwa unashindwa kuacha dhambi, Mungu atakusaidia. Ulikuwa unashindwa kuacha chochote ambacho ni kichafu, Mungu atakusaidia. Mungu amewasaidia wengi sana, wengi wamesaidiwa, wengi sana, nina ushahidi. Lakini sasa Mungu amekugeukia na wewe, anataka kusaidie uwe miongoni mwa washindao. Hakika ipo siku moja utashinda, na watu watajua hakika umebadilika. Watu watajua hakika umebadilika. Watu watajua hakika umeokoka. Bwana Yesu akupe neema katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Barikiwe. Shalom mtu wa Mungu.